Jehova uliye Bwana na Mungu, pokea sifa, shukrani na utukufu tena. Ustahilie kuabudiwa, tunakuabudu. Ustahilie kutukuzwa, tunakutukuza kwa jinsi ulivyo, kwa yale uliyoyatenda na kwa yale unayotutendea hata sasa, na kwa yote yaliyo katika makusudi yako kututendea. Tunakuabudu vivyo na kukutukuza kwa kila neema izidiyo sana na rehema zako zilizo mpya kila asubuhi. Pokea wewe sifa, shukrani na utukufu. Hii ni fursa nyingine kupitia Nguvu Katika Neno, ulio na makusudi ya yaliyo mema kwa kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya Nguvu Katika Neno, na yeye anayeambatana nami kwa njia ya kipindi hiki kutokea kona yoyote aliko. Na kusihi e Bwana, mkono wako wa milele usiokuwa na umbali wala usioweza kuzuiliwa, na unyooshwe juu yake vivyo. Acha ishara zako na matendo yako ya wema, e Bwana, viwe juu yake hata sasa, na kuanzia mwanzo wake hata mwisho wa kipindi hiki, yale yaliyoamuriwa na kukusudiwa na wewe yawe juu yake. Nasi daima tutakutukuza, na kamwe utukufu wako hapana atakayeutwaa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naam, ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji mzuri wa Nguvu Katika Neno, hivi ndivyo Mungu anavyotuleta tena katika ushirika huu wa thamani iliyo kubwa. Mungu ameweka mzigo ndani yangu wa kuhakikisha ya kwamba kati ya mema yote ambayo wale walio katika Sayuni wanayapokea ni kupewa roho ya ufahamu. Maandiko yananena, watu wangu wanaangamia, sio kwa kukosa pesa, sio kwa sababu ya magonjwa, sio kwa sababu ya uchawi wenye nguvu, sio kwa sababu ya hila ya wenye hila, bali kwa sababu wamekosa maarifa, wamekosa ufahamu. Huyu ni Mungu mwenyewe anayenena kwa huzuni kubwa kwamba watu wangu wanaangamia, hali nikiwa nimeweka majawabu na suluhisho la kudumu katika maisha yao, na bado wanaangamia kwa sababu tu wamekosa ufahamu. Hivyo kukiwako na thamani ya yoyote ambayo inaweza kuyapokea kutoka zawadi ya thamani kutoka machoni pa Mungu, ni kupewa roho ya ufahamu, na kukiwekwa na chochote kiwe cha ishara, ajabu, matendo ya miujiza, sauti ya unabii, sauti ya kutia moyo na kufariji, yoyote yanayoweza kukuzunguka, pokea ufahamu. Utakuwa umepokea nuru na maisha yako yapewe hakikisho ya kwamba wewe utakuwa salama bila kujali nini au nani anakupinga. Naongea juu ya hila ya wenye hila na jinsi ya kuishinda. Hila ya wenye hila na jinsi ya kuishinda hiyo hila ya wenye hila. Mpendwa, dunia tunayoishi nayo ni dunia iliyojawa na kila namna ya udhalimu. Kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 15, maandiko yanasema, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama, ili uweze kuishi maisha ya mtu asiyekuwa na lawama katika dunia iliyojawa na visingizio vya kila namna na kila sababu ya kushutumiwa na kulaumiwa, sababu ya halali na isiyo ya halali, sababu inayojulikana na isiyojulikana. Wawezaje kuwa mtu anayeishi akiwa hana lawama yoyote katika dunia iliyojawa mashutumu na lawama, wala wadanganyifu wasio na hila kati ya kizazi chenye ukaidi?
Maandiko yananena huyu mtu ataishi akiwa mtakatifu, akiwa safi, ndani yake hana hila, lakini anakaa katika kizazi cha watu wenye ukaidi na wadanganyifu. Je, hili ni jambo linalowezekana? Ndiyo, ndivyo Mungu anavyokusudia uwe. Kamwe giza haliwezi kuishinda nuru. Ni nuru itakayolishinda giza. Kizazi cha ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga, kuwa kama nuru ulimwenguni. Nimeanza kwa kunena nawe sehemu ya kwanza juu ya hila ya wenye hila na jinsi ya kuishinda hila hiyo. Nami nimenena kipindi kilichopita kukujulisha kuwa ni akina nani hawa. Kama kwa namna moja au nyingine hukuweza kuambatana nasi kupitia Hebron TV, ni juu yako kutafuta katika platforms nyingine. Kipindi hicho kitakuweka wewe mahala utakapoweza kuwa na mwendelezo wa siku hii ya leo, ambao nakusudia kukushirikisha hao ambao nimekujulisha ni akina nani. Leo hii tunaenda umbali wa hatua ya pili. Kwa nini watende hila? Na wanaotenda hila wanapatikana wapi? Sehemu ya kwanza ya leo hii ni kwa nini kuwe na hila? Ni kwa nini kuwe na hila? Hakuna jambo lolote analolifanya awaye yote lenye gharama kubwa linalogeuzwa kuwa mradi, linalogeuzwa kuwa project, na jambo hilo liishie kuwa jambo lisilokuwa na faida yoyote. Katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, Farao anawaambia askari wake, anawaambia wa Misri kwamba hii ni lazima iwe project ya kuangamiza watu. Naye anasema kuna sababu ninazowapatia. Watu hawa wanakuwa wengi, watu hawa wanakuwa na nguvu, watu hawa wanakuwa na uwezo kuliko sisi. Disadvantage tutakayokuwa nayo ni kwamba tukitokewa na jeshi lolote la taifa lolote kupigana vita nasi, watu hawa wakigeuka kuungana na hao, tumekwisha. Kwa hivyo tutende kwa hila, tuanze kuwamaliza. Asizaliwe mwana yoyote wa kiume atakayeishi. Hakikisheni wakunga, akizaliwa mtoto wa kiume katika jamii yao, huyo asitoke akiwa hai. Hivi ndivyo tutakavyojihakikishia usalama, ndivyo tutakavyojihakikishia namna ya kuwatawala vya kudumu, ili wasije wakaondoka kwetu wakawa huru. Je, waweza kusikia maneno ya sababu ya hila za wenye hila? Hakuna mtu yoyote anayeweza kuwekeza katika mradi wowote asipokuwa kwanza ameweza kuidentify kwamba faida anayoenda kuipata ni faida ya namna gani. Ni lazima ieleweke. Nawekeza kwenye mradi huu, mwisho wa yote matokeo yake ni nini? Matokeo ya Farao hapa anasema, ili hawa watu wasije wakaondoka katika nchi yetu, wasije wakaondoka tukakosa watumwa. Mambo makubwa matatu ni kwa nini unatendewa hila na wenye hila? Ni kwa nini utendewe hila na wenye hila? Jambo la kwanza, tambua ni kwa sababu mara zote hila inatendwa kwa mtu aliye na uwezo, aliye na thamani ya mema, aliyewekezewa vipawa, aliyewekewa karama, aliyewekewa hazina njema za Mungu ndani yake. Tazama, kuanzia kule mbinguni kulikotokea hila ya kwanza kwa Lusifa mwenyewe. Lusifa aliye baba wa giza lote alitazama thamani ya Mungu, ukuu wa Mungu, ibada anayoabudiwa Mungu, Naye akasema moyoni mwake kwa hila kwamba kwa nini aabudiwe yeye tu na kwa nini awe yeye tu peke yake? Mimi nitapanda nikafanane na yeye. Huyu ni kiumbe wa kwanza kutenda yaliyo ya hila. Ndiyo sababu nimenena tena, hila ikiwa ilianza kutokea mbinguni, huko duniani hakuna mwanadamu anayeweza kuishi akawa anasema kwangu mimi hakuna hila na hakuna wenye hila. Hakuna hila na hakuna wenye hila. Hakuna dunia ya namna hiyo, ila iko dunia ya watu waliowajua wenye hila na kuishinda hila yao. Na hivi ndivyo utakavyodumu kuwa salama. Mungu alimshinda mwenye hila kule mbinguni, na Yesu Kristo amekuja duniani akamshinda mwenye hila hapa duniani, ili wewe upate kushinda, nawe upate ijara ya mtu aliye zaidi ya mshindi. Tazama, Herode hapa anatenda hila kwa wana wa Israeli, huku akisema ni kwa sababu wana nguvu kuliko sisi na wanakuwa wengi kuliko sisi. Ni ishara ya wazi kwamba hila inapokuja juu yako, sio kwa sababu wewe ni mwovu, sio kwa sababu umetenda mabaya, ni mara zote inaweza kuinuka kwa sababu tu ya hazina ya mema ulionayo. Ndivyo maandiko yanavyotueleza habari ya mtu anayeitwa Kaini katika sura ya 4 tu ya kitabu cha Mwanzo. Kaini alimuua ndugu yake Abili, na kisa cha kumuua ni nini? Alimtazama Abili. Abili kajenga madhabahu, akatoa dhabihu zake kwa Mungu, zikakubaliwa na Mungu, zikafika kwa Mungu. Na Kaini akatazama, akamwonea wivu, akamhusudu, akawa mtu aliye envious. Kipindi kilichopita tumenena kwamba watu hawa huinuka kwa wivu unaotamani ulionayo. Mungu akampa Kaini fursa, akamwambia Kaini, ukifanya vema utapata kibali. Kwa nini moyo wako ukunjamane? Kwa nini kumchukia ndugu yako? Na Kaini hakuona kama fursa anayopewa ni kitu cha kumfaidia. Alifanya hila na njama ya wazi, akamuua ndugu yake Abili. Kaini alimuua Abili sio kwa sababu Abili amemchokoza Kaini, sio kwa sababu Abili ameiba cha Kaini, sio kwa sababu Abili amemtendea madhara yoyote Kaini, ila kwa sababu ana wivu kwa yale ambayo Abili amepokea. Mpendwa mtazamaji wa Nguvu Katika Neno, kwa mara nyingine tena, ikiwa wewe unajua ya kwamba yale yanayofanya hila ya wenye hila wakuinukie kama wanavyokuinukia, wanakuinukia kwa sababu ya hazina ya mema aliyoweka Mungu ndani yako, huwezi kuwasaidia wenye hila, huwezi kuwageuza wenye hila. Jambo unalotakiwa kulijua ndilo hili: watambue na ujue jinsi ya kuishinda hila. Watambue na ujue jinsi ya kuwashinda wenye hila na hila yao. Jambo la pili, kwa nini watu wanatenda kwa hila? Jambo la pili ni sababu niliyoigusa katika kipindi cha awamu iliyopita. Waweza kuisoma kutoka katika Yakobo sura ile ya 3, waraka wa Yakobo sura ya 3 na mstari mmoja wa 16. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo lililo baya.
Hapo palipo na wivu na magomvi ndipo palipo na matendo mabaya. Tazama, kwa mara nyingine tena nataka nikulete katika uzingativu huu. Ikiwa anayekuchukia anakuchukia kwa sababu anaona minyororo inaanza kufunguka mikononi mwako, uwe na hakika ya kwamba hakuna kikao cha suluhu mtakachowahi kuja kukaa kitakachoweza kukupatanisha wewe na yeye. Kamwe hakuna kikao cha suluhu kitakachokupatanisha wewe na yeye. Atanena vilivyo vingi, atakushutumu kwa yaliyo mengi, lakini mengi hayo yote ni kwa sababu furaha yake, utoshelevu wake na amani yake itakuja tu pale ambapo wewe utakuwa huwezi kuinuka, huwezi kustawi na huwezi kwenda popote. Huyu hawezi kupambana na wewe tena. Mwenye hila huwa ni mtu asiyetaka uwe navyo vile alivyo navyo yeye, yaani ufike mahala pakuwa sawa na yeye. Hapana, mwenye hila hataki ufike mahala ambapo hautakuwa omba omba. Anataka uwe mtu wa kumtegemea yeye kwa kadri unavyoishi. Tatu, kwa nini watu huwatendea watu yaliyo ya hila? Mstari huu wa 16 wa waraka wa Yakobo sura ya 3 unanena, mahala palipo na wivu ndipo palipo na magomvi, na hapo palipo na magomvi ndipo palipo na machafuko. Ni mtu mwenye hekima anayefanya kila awezayo kuyatenda kuepuka magomvi na machafuko. Rudia tena usemi huu, ni mtu mwenye hekima anayeepuka kwa nguvu zote magomvi na machafuko. Lakini ni mtu asiyekuwa na ufahamu ambaye anafanya haraka kukimbilia magomvi na machafuko, akidhani katika magomvi na machafuko kuna faida yoyote au mema yoyote anaweza kuyapata. Hekima hii na iwe ndani yako. Pata gharama yoyote anayeweza kukugharimu. Ondoka mahala pa magomvi na machafuko, kwa sababu nimeona watu ambao wanainukiwa kwa namna ya makali na machungu ya kufikia mahala pa kutendeana madhara makubwa, kwa sababu magomvi na machafuko hutokea mahala pa watu kutokukubaliana jambo moja au kwenda jambo jingine, na hivyo huzaa kile tunachokiita katika lugha ya kimaandiko shina la uchungu. Shina la uchungu huwa linakaa ndani ya mtu ambaye ameshindana na mtu katika jambo moja, na mtu huyu awe ameshinda au ameshindwa, lakini mara zote uchungu huu huwa hauwezi kumwacha mtu mahala akawa na amani kama alivyoachwa kabla ya magomvi na mapambano. Hii ndiyo sababu utapambana na huyu mtu, awe ni adui wa kula kiapo au awe ni adui aliyekuwa ndugu. Mmepambana kwa mapambano yote mnayoweza kupambana, hatimaye umemshinda. Utatambua ndani ya ushindi ulionao, ndani yako bado kuna uchungu, ndani yako unasikia umepoteza, ndani yako unasikia kuna kila kilicho sababu ya kuona hujafanya chochote. Tazama maisha kama ya Kaini kumuua Abili, anapata utoshelevu gani? Maisha ya mtu kupambana na ndugu mliyezaliwa, iwe ni baba mmoja au mmezaliwa mama mmoja au baba mmoja mama mmoja, vyote kwa pamoja. Na huyu mtu anakuwa adui wa kula kiapo kwamba hata iweje mimi na wewe ni adui wa kuuana na kuzikana na kuuana na kutokuzikana. Hila mara zote huwa inainua adui wa kudumu, na adui huyu hapati faida yoyote ndani ya hila. Ndiyo sababu atendaye hila hutenda na kuoperate kama mtu anayeoperate ndani ya roho ya uchawi, ukafiri na kuabudu sanamu. Maeneo matano ambayo hila inatendeka ni maeneo yepi haya? Jambo la kwanza, hila utaipata mahala tunapopaita kwa adui wa nyumbani mwako, katika ngazi ya familia. Wapendwa, na nena tena, hizi ni nyakati za hatari. Ni nyakati za hatari ambazo wale ambao walitazamiwa wawe ndio wanao kutetea, wanaopigana vita yako, wanaopambana upande wako, ndiyo huinuka na kugeuka kuwa watendao yasiyowapasa kuyatenda kwa wale wanaowapenda. Zaburi sura ile ya 35 mstari wa kwanza. Zaburi 35, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Ndivyo mtunga Zaburi anavyonena kwa sura inayoashiria kuwako kwa wanaopigana na wewe. Unataka mapambano, hutaki mapambano. Unataka kupigana, hutaki kupigana. Wako walio tayari kupigana na wewe, wako wanaotamani kupambana nawe kutwa kucha. Bwana na apambane kwa ajili yako, apigane upande wako. Tazama maisha ya kielelezo cha mtu anayeitwa Yusufu katika siku za maandiko. Huyu ni mtu ambaye ndugu zake mwenyewe ndio waliomuuza. Ndugu zake walimtenda madhara, wakamtenda machungu, na walitenda haya wakiwa wanajua kwamba wanachokitenda ni kumuua ndugu yao. Katika mwaka walipokutana naye wakiwa hawamtambui, walikuwa wana uchungu, wanasemezana mmoja kwa mwingine, damu ya yule kijana inatulilia. Ni kwa sababu tulimwaga damu isiyokuwa na hatia. Mateso haya yote yanatupata sasa. Walijua ya kwamba walioyatenda hayakuwapa faida yoyote. Hawa ni adui wa nyumbani mwako. Absalom alikuwa ni mtoto kutoka katika viuno vya Daudi, mtu ambaye alipasa awe mwana katika hadhi ya nyumba ya mfalme. Unapokuwa mwana wa mfalme unapewa hadhi ya kifalme, kwa sababu kesho na kesho kutwa mfalme anaweza asiwepo. Wewe utakaa katika kiti cha enzi cha mfalme. Unaweza kutazama hadhi ya familia ya kifalme ya ufalme wa Uingereza. Wale watoto hawana cha kupambana na wazazi wao, kwa sababu wao wenyewe wanapewa hadhi ya kifalme. Haikuwa hivyo kwa Absalom. Absalom alikuwa ni mtu aliyeiba mioyo ya Waisraeli wote, maandiko yananena. Akanena nao vizuri langoni, akiwaambia, mfalme yuko bize kwa kiasi ambacho hana namna ya kusikiliza kesi yenu, lakini kama mimi ningekuwa mfalme wenu, ningeweza kushughulikia masuala yenu kiwepesi. Na Absalom alitenda madhara yasiyoneneka kwa baba yake. Sio tu madhara ya kumpindua kwenye kiti chake cha enzi, Alisikiliza mashauri ya ushauri wa mtu aliyepotoka moyo, mwenye uchungu wa moyo aitwaye Ahithofeli. Akamwambia, leo hii tutaita mkutano wa Israeli yote, tutatandika, tutaweka jukwaa hapa, tutaiweka hema hapa, tutawaleta masulia wake za baba yako mmoja baada ya mwingine, na wewe utaingia kwake. Ndivyo itakavyojulikana kwamba umemchukia baba yako kabisa, na kwamba jambo unalolifanya sio maigizo, umemaanisha kumuua baba yako ili wewe ukae kwenye kiti cha enzi. Ni Absalomu huyu aliyemuua ndugu yake Amnon, na Daudi akamsamehe kwa kosa hilo. Ndiyo, Amnon alikuwa na shea ya uovu wake ulioleta kisasi kutoka kwa Absalom. Ni Absalom huyu aliyechoma shamba la ngano la Yoabu. Ni Absalom huyu aliyekuwa mtoto wa mwanamke mataifa anayetoka katika kona za mfalme ambaye ni wa mataifa. Amekuja katika ikulu ya Israeli tena. Daudi amemsamehe akae kama mwana. Amethubutu kupindua kiti cha enzi cha ufalme. Hii ni kukuthibitishia ya kwamba hila ya mwenye hila yaweza kutoka kona yoyote. Kuna hila inatoka kwa wazazi kwenda kwa watoto wao. Kuna hila inatoka kwa wana inaenda kwa wazazi wao. Kuna hila inatoka kwa mume kwenda kwa mke. Kuna hila inatoka kwa mke kwenda kwa mume. Kuna hila inatoka kwa mtu ambaye ni ndugu, brothers, umezaliwa tumbo moja, dada, ametoka kwa baba mmoja, mama mmoja. Watu hawa wakatenda yaliyo ya hila na yasiyowapasa. Hila utaipata katika ngazi ya familia. Pili, hila utaipata katika ngazi ya jamii. Familia ni kitu kimoja kidogo, na jamii ni eneo pana zaidi, ni eneo linalochukua familia nyingi zaidi. Maandiko yananena katika Yeremia 11 mstari ule wa 9 ya kwamba kuna hila, kuna uovu umepatikana ndani ya watu wangu. Nisome andiko hili, Yeremia sura ile ya 11 na mstari mmoja wa 9. Naye Bwana akaniambia, fitina imeonekana kati ya watu wangu, kati ya watu wa Yuda na katika wenyeji wa Yerusalemu. Imeonekana. This is a community. Hii ni jamii kubwa ya watu, sio familia moja. Yuda ni taifa na Yerusalemu ni mji mkuu. Unatazama Mungu anaposema ndani yao kumeonekana hila. Ni hila at the community level. Inapofika hila katika kiwango cha jamii, hila hii inahitaji mkono wa Mungu tu kuingilia kati ili kuiponya. Tazama katika Samuel Wafalme wa Kwanza sura ile ya 21, kuna habari ya Ahabu na Yezebeli wanaotamani shamba la Nabothi. Na Ahabu anamwambia Yezebeli, nimemwambia Nabothi anipatie shamba lake la mizabibu nilifanye kuwa shamba la maua, amekataa. Na Yezebeli anasema, kwa hila mimi nitahakikisha wewe kama mfalme unapokea shamba la Nabothi. Utafanyeje? Watu hawa walifunga na kuomba kwa siku mbili. Wanafunga na kuomba, sio kuomba Mungu wa mbinguni, wanaomba kwa Mungu Baali, kwa kuwa Yezebeli ni binti wa Ishbaali, kuhani mkuu wa Baali, na yeye anaomba Baali amvuvie nguvu ya kunena maneno ya uongo. Mara atakaponena uongo huo, kila mmoja atamwamini. Watanena nini? Ya kwamba Naboth amemtukana Mungu na mfalme.
Kisha watu wote wa jamii hiyo wataamini, wataenda kumpiga mawe Naboth, atakufa, nao watachukua shamba la Naboth. Watu hawa walitenda hila katika kiwango cha jamii. Wazee wawili, maandiko yanasema wazee wenyewe ni wazee wasiofaa, ndio waliwekwa wawe mashahidi. Kuna wazee wasiofaa katika jamii, kuna vijana wasiofaa katika jamii, kuna watu waliodhaniwa kuwa wamekaa mahala palipo sahihi, lakini wao wenyewe sio sahihi. Watu hawa wakajitokeza, barua zikaandikwa kupigwa mbiu katika jamii, mkutano wa jamii hiyo ukaitwa na watu wakakaa pamoja ili kusikiliza kuna neno gani leo kwa mfalme. Maneno yanayonenwa, nguvu ya bahari imeshawavuvia watu kunena uongo ulio mweupe, lakini wanaukazia kwa kiwango cha kuwa tayari kulia machozi, huku wakinena kwa huzuni, wakipiga vifua vyao kama watu wanaonena kweli tupu. Na wanachokisema ni nini? Kwamba ni kwa masikio yao, huku akimtazama Naboth anamtukana mfalme na kumkufuru Mungu, kama ilivyoandikwa katika Taurati ya Musa. Mtu wa namna hii hastahili kuishi, anastahili kufa. Adhabu inatolewa, mtu huyu anapigwa mawe na kufa katika maneno yasiyokuwa kweli. Ndivyo wako wengi walivyopoteza thamani za vitu vya thamani kwa maisha yao. Wamepoteza mali, wamepoteza heshima, wamepoteza ndoa, na wengine pengine wako gerezani, na wengine pengine wako kaburini kabisa. Sio kwa sababu walistahili hayo, ni kwa sababu hila ya wenye hila imewashinda nguvu, na maisha yao yamepoteza thamani za yale ambayo Mungu tu ndiye awezaye kuwapa fidia. Mungu tu ndiye awezaye kuwapa fidia. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 23 mstari wa 12 hadi wa 15, kuna kisa tunasoma cha watu 40 waliojifunga kwa nadhiri, wakanyoa vichwa vyao, wakasema, hatutakula kitu chochote wala kunywa chochote mpaka tumuue Paulo. Kwa nini wanataka kumuua Paulo? Paulo amewakosea nini? Paulo dhambi yake kubwa ni nini? Na watu hawa wanapofunga na kuomba, mara hii tofauti na wale waliokuwa wakifunga na kuomba kwa Baali, hawa wako kwenye hekalu la Yawe, wako kwenye hekalu la Jehova. Waliamini wakimuua Paulo watakuwa wanamtumikia Mungu. Waliamini kwamba Paulo amepotoka, Paulo anakufuru, Paulo anapotosha taifa lote, anastahili kufa. Wakidhani wanamtumikia Mungu, kumbe wako kinyume na Mungu. Hila yao iko katika levo ya jamii, kwa sababu makuhani wameketi, watu wa baraza la Sanhedrin, baraza linaloamua mwelekeo wa kidini, wameketi nao wanasema huyu ni mtu tuliyempa kibali, aende akawapige Wakristo, aende akawafunge magerezani, awaue ikibidi. Ye ameenda, amerejea, anatuambia na yeye sasa ni Mkristo, anatueleza habari ya mambo yasiyokuwa kweli, anatumia usomi wake wa Taurati kutafsiri mambo ya kwamba huyu ndiye Masihi tunayemngojea na sisi hatumkubali huyu Yesu, anastahili kufa. Wakatenda kwa hila, na watu wenye nguvu 40 wao wakakaa mahala, wamejivika majambia katika majoho yao, wamenyoa vipara. Nadhiri inasema hatuli chochote, hatunywi chochote mpaka tumuue Paulo, au mpaka nywele hizi ziote ndipo tutakapokula chochote. Kwa lugha nyingine, Kwa kadri tutakavyomuua Paulo mapema, ndivyo tutakavyopata mlo wetu mapema, na kadri tutakavyojichelewesha kumuua Paulo, ndivyo tutakavyochelewa kupata huo mlo na pengine kufa kabisa. Usiku ule Mungu aliingilia kati, akamtenga Paulo na hila ya wenye hila. Ilikuwa ni kwa farasi za wa Kaisari na kikosi cha watu wasiopungua 250 waliomchukua Paulo wakamweskoti mpaka Kaisaria, mahala walipompakia kwenye merikebu ili aende Rumi akutane na Kaisari ili anene rufani yake. Maandiko hayatuelezi tena habari ya hila ya wenye hila hawa 40, kwamba walifunga mpaka wakafa wote, au walipojua kwamba Paulo hawawezi kumfikia tena, walivunja nadhiri yao, wakaendelea na maisha ya nadhiri isiyoweza kutimizwa. Mungu ambaye mimi ni wake nami nasimama mbele yake, na awe Mungu atakayehimiza utimilifu wa ahadi zake juu yako, akulinde na kukuhifadhi na hila yoyote katika kiwango cha jamii ya watu wowote, na maisha yako yakapewe kuona nuru. Hila ya wenye hila isitimizwe katika eneo lolote la maisha yako. Tatu, hila ya wenye hila utaiona katika ulimwengu wa wanasiasa. Daniel sura ile ya 6 na mstari wa 4. Tunachokisoma katika kitabu cha Daniel sura ya 6 na mstari wa 4 ni hila katika eneo la kisiasa. Kama kuna eneo ambalo unahitaji kuwa makini nalo, kama wewe uko katika eneo la siasa, tazama maandiko yanavyosema. Basi mawaziri na maamiri, hawa ni wanajeshi na watu wa siasa, kwa kuwa watu wa majeshi siku zote nguvu yao na mwelekeo wa hatima yao huwa unaamuriwa na status ya wanasiasa. Wakatafuta sana kupata sababu ya kumshitaki Daniel kwa habari ya mambo ya ufalme. Wanatafuta sana, tutamshitakije huyu mtu, tutamtiaje hatiani? Maandiko yanasema, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa. Hawakuona, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ile habari wengi tunaelewa ya kwamba mwisho wa yote wakasema hatutapata kosa linalohusisha wizi, hujumu uchumi, wala rushwa, wala kupotosha hukumu, wala kumpendelea mtu kwa sababu zozote. Tumetafuta hayo miaka hii yote kwa Daniel, hayapo. Na sasa tufanye nini? Tutafute sababu inayohusisha Mungu wake. Na maandiko yanasema ikatungwa sheria mpya. Sheria inatungwa sio kwa sababu ya mema ya taifa, inatungwa kwa sababu ya kumnasa Daniel. Na sheria hii inasema nini? Tutaandaa sanamu moja hapa kwenye taifa hili. Sanamu hii ni ya Mungu wa mfalme, na sanamu hii ni ya mfalme mwenyewe. Sanamu hii na sheria hii iseme kwa muda wa siku 30 pasiwepo mtu atakaye abudu Mungu mwingine yoyote, isipokuwa wote wasikie na waabudu Mungu huyu tu ambaye tumesimamisha kama sanamu. Daniel akajua ya kwamba hii sio sheria yenye ustawi wowote. Hii sio sheria inayopelekea mema ya taifa hili. Hii ni sheria inayonitafuta mimi. Daniel hakuenda kujificha. Maandiko yanatueleza wazi, mtu anapotaka kufanya maombi kwa kina, ingia kwenye chumba chako mahala pasiri, funga mapazia yako, nenda mahala pasiri pa Mungu wako. Daniel ili kuwaonyesha ya kwamba mimi sitaabudu Mungu mwingine ila Mungu muumbaji. Sitaabudu sanamu zenu, nitaabudu Mungu aliye Yawe. Mara tatu kila siku angepiga magoti asubuhi, mchana, jioni, naye akafungua mapazia ya dirisha ya nyumba yake, akapiga magoti kuelekea katika mafungamano yake na madhabahu iliyoko Yerusalemu, akamwabudu Mungu. Nao walikuja wakachungulia dirishani, wakasema, tumempata Daniel. Huu ndio mwisho wa harakati zake kisiasa. Huu ndio mwisho wa mamlaka anayodumu kutawala nayo. Anakuwa mtu wa pili baada ya mfalme na hakuna anayeweza kumchallenge. Huu ndio mwisho wa harakati zake. Yeye ni mtu wa kiroho na hakuna mchawi anayekuja juu yake. Huu ndio mwisho wake. Na mfalme akaletewa habari, yuko mtu aitwaye Daniel, haya na haya ndiyo anayoyatenda. Maandiko yananena mfalme alijua ya kwamba sheria ile ilikuwa ni ya hila. Wakamtupa Daniel katika tundu la simba. Mfalme ndiye ambaye hakulala usingizi usiku ule. Kesho yake asubuhi aliwahi kwenye tundu la simba akilia na kuuliza, E Daniel, Daniel mtumishi wa Mungu aliye hai. Ni maneno ya thamani kubwa yanayotamkwa na mfalme mpagani. Je, Mungu wako ameweza kukuponya na simba hao wakali? Na Daniel akajibu kwamba e mfalme, uishi milele. Mungu ameona sina hatia mbele zake, wala machoni pako wewe sina kosa lolote. Mtu huyu hana kosa lolote katika jamii, hana kosa lolote la kumtia hatiani kisiasa, hana kosa lolote la kuharifu dini ya awaye yote. Ni mtu aliye safi mbele za Mungu na machoni pa wanadamu, lakini yuko ndani ya tundu la simba. Mfalme akaamuru Daniel atolewe katika tundu la simba, naye akasema wale waliofanya hila wote, sio wao tu, wao na watoto wao na wake zao, wakamatwe na watupwe katika tundu lile la simba. Maandiko yanatueleza wazi, simba wakawashinda nguvu watu hao, wakavunja mifupa yao na kunyang'anyana nyama ya miili yao, kabla nyama za miili yao hazijagusa ardhi ya tundu hilo la simba. Hii ni aina ya kile tunachokiita the political conspiracy. Ni hila inayotendwa katika nyanja za kisiasa. Hii ndiyo sababu ni rahisi sana kukuta watu wakiwapigia makofi watu ambao wangepasa wawe gerezani kwa sababu hila imetendeka. Ni rahisi sana kukuta watu wakiwapeleka watu gerezani na pengine hata kuondoa uhai wao, watu ambao wangeweza kuwa furaha, baraka na faida kwa maisha ya vizazi vingi. Mpendwa mtazamaji wa Nguvu Katika Neno, ni Mungu tu anayeweza kukufanya kuwa salama. Kuna watu ambao haiwapasi kufa. Kuna watu ambao haiwapasi kuwapelekwa gerezani. Kuna watu ambao hila haipasi kuwashinda. Watu hawa ni akina Daniel wa kizazi chetu. Daniel alikuwa mtu wa pili baada ya Nebukadreza. Baada ya hapo alikuja mfalme ambaye ni mwana wa Nebukadreza. Na mwana wa Nebukadreza alipoondoka, alikuja mjukuu wa Nebukadreza. Na Nebukadreza alipokuwa ameondoka kamwacha Belshaza, hatumuoni Daniel akiwekwa kwenye nafasi yoyote ya maana tena. Belshaza aliita sherehe kubwa, na watu wakiwa wanaandika maneno ya kumwonea fahari ukutani: mfalme uishi milele, tangu ufalme huu umeanza hatujawahi kuona kama wewe. Mfalme uishi milele, wewe ndiye uliyetujengea hiki, ndiye uliyetufanyia na kile. Mfalme uishi milele. Kabla hajaandika mwingine yoyote, Mkono, kitanga cha mkono bila ya mtu anayeonekana kikaandika Mene Mene Tekel na Peres. Na watu wanatakiwa kusoma wajue maana yake. Hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna mwanasiasa, hakuna liwali, hakuna akida, hakuna waziri aliyesoma. Maandiko yanatueleza ni mama wa mfalme, mama wa Belshaza. Kwa lugha nyingine, huyu alikuwa ni mke wa baba wa Belshaza. Akamwambia mwanawe kwamba kwenye ufalme huu kuna mtu. Huyu mtu alifaa sana katika nyakati za Nebukadneza babu yenu. Huyu ndiye aliyeambiwa na Nebukadneza, ameota ndoto, ameisahau ndoto yenyewe, anataka wamkumbushe ndoto na wamwambie na maana yake. Huyu mtu ingawa mmempuuza, huyu mtu ingawa mmemweka kando, huyu mtu ingawa hasikiki, ndiye mtu peke yake anayetakiwa kuja hapa, ana majawabu ya jambo hili lililoandikwa ukutani. Maandiko anasema wakamtafuta Danieli, wakamleta, naye akasoma maandiko yale, akasema, Mene mene, ufalme wako umepimwa, na Tekeli inaonyesha umepungua, na inaonyesha umegawanywa, umepewa ufalme huu watu wawili walio duni, wanyonge kuliko wewe. Hivi ndivyo ambavyo Mene Mene Tekeli na Peres imeandikwa na Daniel anavyotafsiri. Wamedi na Waajemi wamekausha mto Frat, wameuelekeza mahala tofauti, wametumia njia hiyo kuingia katika malango ya mto, kuingia katika mji wa ikulu, nao wamemchukua mfalme wakaenda kumuua, na wanatawala taifa lenye nguvu, dola yenye nguvu duniani. Cha kushangaza ni kwamba Umedi na Uajemi wamekuja, hawakumtupa Daniel, wakamchukua Daniel wakamweka bado kuwa mtu aliye mkuu wa kusimamia falme duniani. Hivi ndivyo unavyoweza kushangazwa. Wenye hila wamemtendea hila ya kisiasa Daniel. Utawala mmoja umeondoka, utawala mwingine umekuja, ulimheshimu. Utawala mmoja umeondoka, utawala mwingine ulipokuja wakampuuza. Mungu akaleta jambo ambalo halikupasa Daniel apuuzwe. Huna haja ya kutenda hila ili upate kibali chochote. Huna haja ya kuungana na wenye hila ili mema ya kuinuliwa kisiasa yaje katika maisha yako. Acha yeye akuvike kwa uso wa kibali, na uso wa kibali utakupeleka mahala pa mema yote unayoyatazamia. Nne, hii ni hila tunayoita hila inayopatikana mahala pa kazi. Ya kwanza tumesema ni hila inayopatikana katika ngazi ya familia. Ya pili tumenena ni hila inayopatikana katika ngazi ya jamii. Ya tatu tumetoka kuiongea ni hila inayopatikana katika ngazi ya kisiasa. Na ya nne, hii ni hila inayopatikana mahala pa kazi. Mahala pa kazi. Katika kazi, katika shughuli, katika ofisi mbalimbali, kuna mengi ya hila na ya dhuluma yanayotendeka. Mithali sura ile ya 22 na mstari wa 29, maandiko yananena, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama kati ya watu wasio na hadhi yoyote, hatasimama kati ya watu wanyonge. Ni bidii ya mtu inayomfanya mtu kuinuka na aende mahala pa wafalme wakuu, viti vya enzi vitamwita. Sio hila. Kuna hila mahala pa kazi. Mtu aliyetenda kazi anapuuzwa.
Na wale ambao hawajainuliwa kwenda umbali wowote ndio wanaowekwa mahala pa vyeo na mahala pa kufanya maamuzi. Wanayoiamua ni kuwaondoa watu wanaokataa ubadhirifu na kuwatweza watu wale wanaokataa kupitisha hila. Ni hila mahala pa kazi. Katika maandiko kuna watu wananung'unika. Katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ya 20, mtu analo shamba lake, naye anawaajiri watu saa 3 asubuhi, na anawaajiri watu saa 6 mchana, na anawaajiri watu saa 9 jioni, na kisha anawaajiri watu saa 11. Ni kwa interval ya masaa matatu matatu mtu huyu alikuwa akiwaajiri watu. Lakini baada ya saa 9 hakwenda kuwaajiri saa 12, aliwaajiri saa 11, kwa kuwa saa 12 ni saa ya kuwalipa ujira. Na kwa sura hiyo kuna waliotenda kazi mchana kutwa na kuna waliotenda kazi kwa muda wa saa 1. Na alipoanza kuwalipa, alianza kuwalipa wale waliofanya kazi kwa saa 1. Alipowalipa ujira wao, wakaja wale wa saa 6 kuja saa 9, wakaja wale wa saa 3 kuja saa 6. Hivi ndivyo wale wengine wote wakanung'unika kwamba sisi tumefanya kazi masaa mengi kuliko huyu aliyefanya kuanzia saa 11. Unatulipaje sisi sawa na yeye? Na bwana wa shamba akawajibu akisema, huu ndio ujira tuliopatana mimi na wewe. Je, nimekudhulumu iliyo yako? Si ni haki yangu mimi kutenda nitakavyo na yale yaliyo mali yangu? Nimefurahia mimi kumlipa huyu wa saa 11 kama nilivyokulipa wewe. Tatizo lako ni nini? Tazama, inasikika kuwa karibu ni kama hii si haki, lakini ndivyo inavyokuja kibali cha mtu kinapomuinua mtu. Ikiwa wewe ndiwe uliyepewa kibali na Mungu ukalipwa ujira wa saa 11, ni jambo linalowezekana kabisa wale wa saa 6 kuja saa 9 na saa 3 kuja saa 6, hawa watakutendea kwa hila. Hawa watauliza na kuhoji mengi, kwa nini iwe hivi na kwa nini iwe vile, kwa nini isiwe vile na kwa nini iwe vile. Mahala pa kazi kuna kibali cha mtu humuinua mtu, lakini kuna hila za watu huwatweza watu wanaostahili. Kibali cha Mungu kikija juu yako, uwe na hakika ya kwamba hila ya wenye hila kamwe haiwezi kukufunika katika kibali cha Mungu juu yako. Na jambo la mwisho, kuna hila inayopatikana katika makanisa. Makanisa au huduma, utakutana na aina ya hila inayozingira makanisa na huduma. Na nena tena kwa moyo wenye kuzingatia kwamba kanisa ndipo mahala ambapo watu wanatazamia wakutane na mema. Kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 14, maandiko yanasema, lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Walifanya shauri juu yake ni jinsi gani watamwangamiza. Walitoka ili waende wakatende ya hila na kupanga jinsi ya kumwangamiza. Kwa nini ni Mafarisayo? Hawa ni madokta wa Torati. Hawa ndio wanaoweza kutoa mwelekeo wa dini iweje. Hawa ndio wanaotakiwa kunena Mungu anataka nini na Mungu hataki nini. Wanafunga kila wiki, sio wezi wa zaka zao. Wanavaa mavazi meupe, wanatembea kwa unyenyekevu masokoni, wanashika shanga zinazoashiria kwamba wanamwabudu Mungu. Wamevaa misalaba, ishara ya yote yanayoonekana kwa mwonekano wa nje juu yao.
Yanasema hapa tumepata mtu mwenye haki, lakini ndio wanaotoka ili waende wakapange jinsi ya kumuua mwenye haki. Ni wakati unapoikuta hila mahala pa kanisa, ndipo unapokuta vilio visivyokuwa na mfariji. Hawa watasema hiki na hawa watasema hiki, hakuna anayeweza kuwapa wengine mwelekeo. Hila mahala pa kanisa. Wakati watu wanapoanza kuinuka wakatenda madhara kwa jamii za watu waliowakimbilia, iwe kwa ajili ya mali, iwe kwa ajili ya vyeo, iwe kwa ajili ya vitu, iwe kwa ajili ya mamlaka na madaraka ya kutawala sauti na hatima za watu. Ni hila ambayo ikiingia mahala pa kusanyiko la watu wanaoitwa kanisa, ni hatari kwa jamii hiyo, kwa kuwa jamii yoyote ya watu wowote usoni pa nchi inatazamiwa kama watapona, basi wapone kwa kuisikiliza sauti ya Mungu, maelekezo ya Mungu anataka nini kwa watu hao. Unaponaje kutoka katika hila ya wenye hila? Jambo la kwanza, Mungu akupe uwezo wa kupambanua na kuwa na ufahamu. Uwezo wa kupambanua na kuwa na ufahamu. Huwezi kupambana na kile usichokijua, na huwezi kukiepuka kile ambacho kimefichwa ndani ya hila. Ndivyo tulivyosoma andiko la Wafilipi tuliloanza nalo leo hii, ya kwamba utaishije katika dunia iliyojawa na lawama, iliyojawa na mashutumu, iliyojawa na kukemewa, na wewe ubaki ukiwa mtakatifu. Mungu akupe uwezo wa roho ya kupambanua roho. Upambanue ni nani wa kuambatana naye na nani si wa kuambatana naye. Upambanue jinsi ya kutengwa na kila namna ya magomvi, mapambano na marumbano yasiyokuwa na faida yoyote na yasiyo na maana yoyote. Kwa kuwa hila hutokea mahala pa mtu uliyepambana mapambano ya mabishano juu ya jambo moja, nao likazaa uchungu kwa wengine. Pambanua nawe ujue vipawa, karama, hazina alizokuwekea Mungu, kwamba kutainuka hila, kutainuka chuki, kutainuka watu watakaopambana na wewe, ili tu kuhakikisha kwamba mema hayo na hazina hizo hazizai mema yoyote. Nataka kuomba kwa ajili yako katika fursa hii kama ishara ya kumwamini Mungu pamoja nami. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, funika macho yako na tuombe. Jehova uliye Bwana na Mungu, maisha ya kila mwanadamu ni mali yako. Kama ambavyo roho zote ni mali yako, ndivyo kila mwenye mwili ni mali yako. Nakusihi, e Mungu wangu, nakusihi kwa ajili ya mteule huyu anayeambatana nami katika nguvu, katika neno. Acha vazi la mtu aliyetetewa na wewe liwe juu yake. Hila ya wenye hila ishindwe, itoweshwe, ifagiliwe mbali. Wewe uliyemtetea Mordekai, wewe uliyemtetea Daudi, ndiwe uliyemtetea Yusufu. Mungu mwenye enzi, ndiwe uliyepambana hata vita ya Habili, ingawa damu yake ndiyo iliyonena. Ndiwe, e Bwana, ambaye hukunyamaza hata Daniel alipotupwa katika tundu la simba. Nakusihi, e Bwana, usinyamaze, simama mwenyewe kwa ajili yake. Teta nao wanaoteta naye, pigana nao wanaopigana naye, pambana nao wanaopambana naye, waandame wa mwandamao, yafichue yaliyo sirini, yavunje, yang'oe, yaue, yaangamize yote Yaliyo ya hila na wenye hila. Mpe yeye shuhuda za kukutukuza, na kila hila ya mwenye hila ibatilishwe milele katika jina la weza la Yesu Kristo. Amen. Ndivyo ilivyotendeka juu yako. Wema wa Mungu na uwe juu yako hadi wakati mwingine kupitia nguvu katika neno. Shalom.